Nimanyile jende na Yesu jende, vilo vyose jende na Yesu jende, ulika kusaka umi jende na Yesu jende, vilo vyose jende na Yesu jende. Mume wangu, kutokana na wazo lako nilikuwa naomba tuwafuate wataalamu watupe ushauri.
Ndiyo. Sawa. Vipi yule rafiki yako? Nimesikia amesaidia wengi. Mwendee ili atusaidie na sisi.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Ndiyo. Tupate mtu wa kusaidia mapishi. Unazeeka ujue mke wangu.
Kweli, lakini ataolewa atatuacha si wenyewe.
Sawa. Lakini pamoja na kuolewa, atakuwa amesaidia kwa sehemu fulani. Atakuwa kupunguzia majukumu fulani.
Jingine, si unakumbuka hapa tuna vidume vinakula, unga ndani hamna.
Sasa nenda kwa Matonya, tulimpa hela juzi. Ukachukua mahindi. Sawa.
Sawa mume wangu, nitaenda mwenyewe.
Sawa mpenzi wangu.
Haya.
Hamna shaka.
Olea kusaka umi jende na Yesu jende, vilo vyose jende na Yesu jende.
Unanifurahisha wimbo unapoimba.
Ehe.
Unanikumbusha kipindi kuchumbia.
Ka?
Mko na mama Doli kipindi kile.
Ndiyo.
Sasa wimbo unanifurahisha, yani moyo wangu unausafisha.
Sawa mume wangu, nimekumbuka hata mimi mbali.
Na neno ninalolipitia hapa.
Ehe.
Umenigusa kweli kweli.
Sawa.
Hongera mke kwa kuimba vizuri.
Shoga yangu nimekuja, maana sifa zako zimevuma humo mitaani.
Karibu. Mhm.
Pia kila kona ninapopita utasikia mtoto Esther Esther.
Mm. Mhm.
Na mimi nimekuja nataka ushauri kwako.
Mm. Ah. Mm. Asante. Umeanza kwa kunipa sifa kemkem, isije ikata shtiti.
Shoga yangu, nikwambie kitu, huko mitaani umevuliwa kofia.
Mhm. Mhm. Asante ndugu yangu. Mhm. Niambie, maana mwenzetu mzaa vidume tu.
Acha shoga yangu, hicho ndio kilichonileta.
Mm.
Kweli vidume ninavyo, lakini naishi sina furaha. Nataka nipate na mimi wa kunistiri.
Hilo halina kazi mbona? Ni wewe na baba. Nitawapa maelekezo kidogo tu, tutatumia njia ya kalenda na utampata umtakaye. Mhm. Sasa nikuelekeze wewe tu au mpaka baba aje?
Haina haja, unaweza ukanielekeza hata mimi. Mimi mwenyewe nitaenda kumwelekeza baba. Mbona mimi niko makini.
Sawa. Naomba umakini wako kwanza. Una kalenda ya siku ngapi?
Asante sana shoga wangu. Nikifanikiwa nitakupa zawadi kubwa shoga wangu.
Jamani, mbona kawaida tu, lakini ukinipa zawadi nitashukuru. Na pia mje mjifungulie zahanati, mwache mambo ya kizamani ya wakunga wa jadi.
Sawa shoga wangu.
Mm.
Hiyo haina hofu, mimi nitakuja tu.
Sawa. Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Naona mambo yako si mabaya dadangu. Naona unataka kutuletea safari kimlembo.
Ndio rafiki yangu, na mimi nipate wa kunipikia.
Ndiyo. Na mimi mguu huu nataka nikamwone nesi, na mimi labda nitapata kidume cha kunilinda.
Tena ndo uwahi. Yule dada sina shika naye.
Ndiyo.
Lazima utapata unachotaka.
Sawa.
Kuna watu hawaamini katika uwepo wa Mungu. Huyu Mungu aliyenijalia Peter, kijana wangu wa kwanza. Kwa kweli Peter ni kijana mwenye utii na usikivu. Lakini ili maisha yawe matamu, mchanganyiko wa aina ya watu ndo huleta utamu huo. Akanipa Gabriel, mwanangu wa pili, mtoto ambaye utundu wake ukawa pilipili katika kachumbari yenye mchanganyiko wa baba, mama na watoto. Kutosheka ni karama ya watu wachache sana, kwa sababu kutamani ni huruka ya watu wengi mno. Nilitamani kuonja ladha ya kumlea binti na Mungu akanipatia Esther, binti ambaye naweza kusema alileta furaha ambayo haikuwahi kutokea hapo nyuma katika familia yetu. Mungu ni mtukufu kiasi cha kwamba hakuna lugha wala neno linalojitosheleza kumwelezea. Na mapungufu hayo ya lugha ndio yanafanya wengi washindwe kuamini uwepo wa Mungu.
Shemeji, unanifurahisha sana.
Eh.
Unafikiri na huu moto wenu?
Eh.
Sema shemeji, kuna kitu kimoja nataka nikujuze.
Eh. Ndiyo.
Nikifika mjini nitatafuta shule nzuri sana ya watoto wa kike ili Esther aweze kusoma.
Sawa. Sawa.
Basi nimefurahi kusikia umeitikia vizuri.
Sawa, hamna shaka. Na mimi hapa nataka kutoa mazao yangu.
Ndivyo?
Kile nitakacho kwenye mazao nitahakikisha Esther asome.
Sawa. Hiyo basi itakuwa vizuri.
Tena shule nzuri sasa.
Kumbe una malengo mazuri na binti yako.
Sawa.
Nimekubali unampenda mjomba wangu.
Ni kweli.
Na mimi labda nikuahidi kitu kimoja.
Ndiyo.
Nitamsaidia sana Esther.
Sawa.
Vijana mtaani wameharibika sana shemeji. Na ukisha kuja kuangalia sio salama kwa watoto wa kike.
Ni kweli. Ni kweli.
Inanifanya nifikie hatua hiyo ya kuondoka na Esther.
Tuko pamoja.
Ndiyo.
Na utakapokwenda mambo yangu yakishakaa vizuri nitakujuza.
Ndiyo, ndiyo. Ndivyo. Basi itakuwa vizuri zaidi na nitaona kwamba tuko pamoja.
Sawa. Eh.
Mimi nashukuru kwa hivyo na baraka zako, kwa sababu natoka na huyu mjomba wangu.
Ndiyo. Eh.
Mimi labda niache nikapumzike, kwa sababu usafiri wa huku kwenu si unajua tena.
Eh.
Likipita gari moja asubuhi likuacha ndo basi tena.
Ni kweli.
Msafiri wenu mgumu sana.
Umenitisha kaka. Kwani vipi, kuna nini?